Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa tukiwa salama. Najua baadhi yetu tumesafiri kutoka maeneo mbalimbali na kiwepo na mimi leo nimetoka Dodoma asubuhi hii. Ni imani yangu sote tuna afya njema na tuko tayari kwa ajili ya kushiriki kikao kazi hiki chenye lengo la kutathmini utendaji na kuweka mikakati kwa ajili ya kuhakikisha mustakabali mwema wa idara yetu ya uhamiaji na taifa kwa ujumla. Ndugu Kamishna Jenerali pamoja na makamishna na viongozi mliopo, niendelee pia kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada mbalimbali alizochukua katika kuendeleza taifa letu. Aidha, kwa namna pekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutoa nafasi mbalimbali za upandishaji vyeo kwa maafisa na watumishi mbalimbali wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tumepata nafasi za upandishaji vyeo kwa nafasi ya naibu kamishna, kamishna wasaidizi mwandamizi, makamishna wasaidizi. Hii inaonyesha tunakwenda vizuri katika kutekeleza majukumu yetu. Na Kamishna Jenerali, chukua nafasi hii kwa kuongeza kwa moyo wa dhati wale wote mliopata nafasi ya kupandisha vyeo. Hongereni sana na ni matumaini yetu makubwa sana mtaenda kuongeza jitihada katika utendaji kazi wenu. Ndugu Kamishna Jenerali na makamishna mlioko na viongozi mlioko hapa, niendelee kuwaasa tuendelee kuitumikia nchi yetu kwa nguvu zetu zote, uweledi na kujituma, kwani serikali inatuamini na tuna wajibu mkubwa wa kuonyesha imani yetu kwa serikali yetu. Tambua ya kwamba cheo ni dhamana, hivyo kila mmoja wetu anapaswa kuilinda na kuheshimu dhamana aliyopewa, na hatutegemei kuona miongoni mwetu tunakwenda kinyume na dhamana tulizopewa. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, tambueni kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan inaamini katika falsafa ya 4R. Hivyo ni jukumu letu sisi kama chombo cha serikali kutimiza majukumu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Ndugu Kamishna Jenerali na makamishna na viongozi mliopo, nikupongeze kamishna kwa kuandaa kikao hiki ambacho kimehusisha maafisa wa wahamiaji waandamizi kutoka nchi nzima kwa ajili ya kujadili kufanya tathmini ya utendaji kazi. Ni imani yangu kikao hiki kitaweka misingi imara ya utekelezaji wa majukumu yenu na kwamba mkitoka hapa mtakuwa na msimamo mmoja kama chombo ambayo ni msingi wa utawala bora na utoaji wa huduma kwa umma. Niendelee kuwapongeza kamishna wa Zanzibar na makamishna wote, lakini pia na maafisa wetu wa uhamiaji mikoa yote hapa nchini kwa kazi kubwa mnafanya. Tunapongezeni sana. Pamoja na changamoto zilizopo, lakini mnafanya kazi nzuri sana. Tunawapongeza na tuendelee kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, kama tunavyojua, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda Tume ya Haki Jinai kwa ajili ya kupitia majukumu na utendaji wa vyombo mbalimbali vinavyohusika na utekelezaji wa haki jinai hapa nchini. Tume hiyo ilifanya kazi yake na kuwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais. Tukiwa sehemu ya vyombo hivyo, sote tunajua kuwa tunatakiwa kutekeleza maelekezo ya tume hiyo. Hivyo nitumie nafasi hii kutoa rai kwenu kupitia kikao hiki, mwe watekelezaji wazuri wa mapendekezo hayo ya tume. Na bahati nzuri nimejulishwa na hapa na CGI kuwa leo katika mkutano huu pia mtajadili mipango ya utekelezaji ya mipango ya tume ya haki jinai. Kwa hiyo ni jambo jema sana CGI, na kupongeza sana tume yako kwa kuliona hii jambo ni muhimu sana. Natambua hapa awali wengi wetu inawezekana tulishindwa kuelewa yale mapendekezo, lakini kwa sasa ni imani yangu kwamba tumeanza kufahamu taratibu juu ya malengo ya mapendekezo ya tume kwa vyombo vyetu. Azma kuu ya Mheshimiwa Rais ni katika kuimarisha utekelezaji wa haki jinai kwa maslahi ya taifa na wananchi tunawahudumia. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, sote tunafahamu azma ya serikali katika uimarishaji wa miundombinu nchini ambayo ni msingi wa maendeleo kwa taifa lote duniani. Niwaambie siri, baadhi ya nchi jirani zinayumba kiuchumi, lakini uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika siku hadi siku. Hivyo basi ni wajibu wetu tuhakikishe uimarishaji wa uchumi unakwenda sambamba na uimarishaji wa haki za watu wetu pamoja na utawala bora. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, ili nchi yetu iweze kutekeleza vizuri miradi ya maendeleo, ni lazima tuwe na fedha za kutosha, na malengo yetu ni kuongeza ukusanyaji wa fedha za ndani. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha tunaongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, kwani serikali inatekeleza zaidi ya asilimia 75 ya miradi ya maendeleo kwa kutumia fedha za ndani. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, Idara ya uhamiaji ina nafasi kubwa katika uimarishaji wa mfumo wa uingiaji wa wageni pamoja na uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye alishafungua fursa na kwa kupitia filamu ile The Royal Tour amefungua nchi yetu ama itangaza kimataifa. Kwa hiyo na tumeona matunda ya kazi hiyo. Hivyo ni wajibu wetu sasa kuhakikisha tunatoa huduma nzuri katika vituo vyote vya kuingilia na kutoka wageni hapa nchini. Ni lazima tuhakikishe wageni wote waliokidhi vigezo hawapati usumbufu wakati wa kuingia hapa nchini. Lakini pia tuhakikishe tunatumia lugha nzuri kwa wageni ili kuwafanya waifurahie uwepo wao katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, tunapaswa kuimarisha misako na doria za kuwabaini wahamiaji wanaoshindwa kufuata sheria za nchi yetu pamoja na uhalifu unaovuka mipaka. Nchi yetu ikiwa salama dhidi ya uhalifu inaendelea kuvutia wawekezaji na kuendelea kuwa kivutio kwa wageni kutoka kuja hapa nchini kwetu. Hivyo ni wasihi mzidishe nguvu katika udhibiti kwa kuongeza misako, doria, na tunaweza kuwa na doria maalum ambazo pia tunaweza kuomba wadau mbalimbali na vyombo vingine vya ulinzi katika kuongezea nguvu. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, kama tunavyofahamu, nchi yetu inaelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Hivyo ni vyema kuimarisha usalama katika vituo vyetu vyote vya kuingia na kutoka hapa nchini. Aidha, tuhakikishe tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa taasisi ambazo zimeajiri wageni hapa nchini ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kwa kufanya hivyo, nchi yetu itaendelea kulinda heshima na nafasi yake katika tasnia ya kimataifa. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi, kabla sijamalizia, ndugu Kamishna General, naomba nikuhakikishe kwamba bado nitafanya ziara rasmi katika idara ya uhamiaji makao makuu, lakini tutaenda Zanzibar na pia kwenye mikoa yetu mbalimbali hapa nchini ili kuja kujifunza kazi mnazofanya, mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo kutana nazo, ili sisi kwa upande wa sera basi tuweze kuboresha yale ambayo yako kwa upande wa kwetu sisi. Ndugu Kamishna Jenerali, kabla sijamaliza, naomba niwatakie kikao chema, kikao kazi chema chenye tija kwa nchi yetu. Niwaombe yale ambayo mtajadiliana hapa myafikishe kwa wenzetu walio chini yetu, ili sote kama idara tuwe na sauti moja mbele ya umma. Ndugu Kamishna Jenerali, viongozi wote mlioko hapa, baada ya kusema maneno haya machache, naomba sasa nitamke kuwa kikao kazi cha maafisa uhamiaji waandamizi kimefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na leo tumeweza kukutana hapa tukiwa na afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika kikao kazi hiki ambacho kinalenga kupokea taarifa na kujadili masuala mbalimbali ya utendaji kazi pamoja na kuweka mikakati ya kuongeza ufanisi wa kiutendaji. Pia kwa niaba ya maafisa, wakaguzi na askari wa idara ya uhamiaji, napenda kuchukua fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kukuteua kuwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tunakupa hongera nyingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa namna ya kipekee pia nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya leo pamoja na majukumu tulionayo na ombi hili kuweza kulikubalia kwa kipindi cha muda mfupi kabisa. Karibu sana Mheshimiwa, na tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki kimehudhuriwa na makamishna wa uhamiaji, maafisa waandamizi kutoka vitengo mbalimbali makao makuu, maafisa wa uhamiaji mikoa yote Tanzania bara na visiwani, na wafawidhi kutoka katika vituo vya kuingia nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukukaribisha ili kufungua kikao hiki na kutoa hotuba yako, naomba uniruhusu niseme machache.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuwateua na kuwapandisha vyeo jumla ya maafisa waandamizi 50 wakiwemo naibu makamishna wa uhamiaji wawili ambao wameteuliwa na hivi karibuni na tumewaapisha leo asubuhi. Uteuzi huu umefanyika kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na kifungu cha 6(2) cha sheria ya Tume ya Jeshi la Polisi, Uhamiaji na Magereza sura ya 241 kifungu 7(1) cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 ikisomwa sambamba na kifungu namba 5(1) ya kanuni za uendeshaji za uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mamlaka ambayo nilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifungu namba 7(1) cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 ikisomwa sambamba na kifungu 5(1) ya kanuni ya uendeshaji za uhamiaji, mapema leo asubuhi niliwavesha vyeo naibu makamishna wa uhamiaji wawili walioteuliwa na kupandishwa vyeo hivi karibuni ambao wameapa, pamoja na naibu kamishna mmoja na kamishna msaidizi mwandamizi mmoja ambao hawakuwa wameapa hapo awali. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza maafisa wote waliopandishwa vyeo na niwatakie watekeleze viapo vyao kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kutufungulia kikao chetu leo hii kitakuwa ni kikao kazi na makamishna wakuu wa vitengo, maafisa wa uhamiaji mikoa na wafawidhi wa vituo ili kufanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya idara ya uhamiaji kwa mwaka wa fedha uliopita na kuweka mikakati ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, katika kikao hiki tutaelezana mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ambayo tayari tulishaiweka ya utekelezaji wa maagizo na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, lengo likiwa ni uelewa wa pamoja katika ndani ya idara kwa utekelezaji wa maagizo haya kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia maelezo yangu mafupi, ninaahidi kwamba idara ya uhamiaji itaendelea kusimamia misingi ya sheria na kutoa huduma bora kwa wananchi na wageni ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu katika kupitia sekta ya utalii na uwekezaji.
Kwa niaba ya wenzangu, maafisa wenzangu wote ambao tumepanda vyeo leo, napenda kutoa salamu za shukurani kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wake kwetu, kwa kutuamini kwamba tunaweza kumsaidia katika eneo hili la uhamiaji kwenye maeneo yetu tulionayo. Pia shukrani za dhati kabisa kwa Afande Kamishna General Dr. Peter Makakala pamoja na uongozi wote wa idara ya uhamiaji kwa kutuamini vile vile, kutupendekeza na kutuamini kwamba tunaweza tukafanya kazi katika maeneo, katika nafasi ambazo tumeteuliwa. Afande, naomba upokee shukrani zetu za dhati. Leo tumeapa, tumesomewa na maadili, tunaahidi maadili kuyatekeleza kwa vitendo, kuyafanyia kazi kwa vitendo. Tutajitahidi kwa uwezo wetu wote kufanya kazi vizuri kwa kuzingatia haya maadili kwa vitendo na kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasogea mbele na idara ya uhamiaji inaimarika na inakuwa kioo kwa taasisi nyingine za serikali. Afande, kwa hayo machache naomba niwasilishe kwako shukrani zetu. Asante sana. Tunashukuru.